Na wao wanapata mshahara, lakini wao wanafanya kazi kama wanafanya bure, alafu tunawatumaini. Mheshimiwa Spika, na kwenda kuingia kwenye eneo la chakula mashuleni. Tunasema watoto wafaulu. Ni mtoto yupi anaweza kuanza kukaa kuanzia asubuhi hajala chochote, lakini unategemea afanye vizuri au amsikilize mwalimu? Naomba eneo hili TAMISEMI muangalie, mtoe waraka maalum unaoelekeza namna ya watoto kupata chakula shuleni kwa lazima, kwa sababu ndio tunatengeneza taifa la watoto ambao wanakuwa na kwashakoo, kwa sababu haiwezekani mtoto kukaa kuanzia asubuhi bila kula chakula alafu tunaona jambo la kawaida. Mheshimiwa Spika, swala la mfumuko wa bei kule vijijini kwa sasa hivi hali ya vyakula, vitunguu, nyanya, chumvi, mafuta ya kula, hali ni tete. Kwa hiyo naomba mwende muangalie, serikali mtoe namna kwamba kuna wafanyabiashara baadhi ambao wanapandisha bei eti tu kwa sababu wamesikia mafuta imepanda. Naomba mfanye uchunguzi serikali ili mtoe, mwape wananchi maelezo na matumaini ya kutosha. Mheshimiwa Spika, la mwisho, swala la bajeti hii kutekelezwa, lazima bajeti hii itekelezwa bila kuwapo na wizi, rushwa, ufisadi na ujanja ujanja. Mheshimiwa Spika, bajeti ikitekelezwa bila rushwa tutatekeleza vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba kila mmoja achukie rushwa, wizi na ufisadi ili mwisho wa siku taifa hili lipone. Asante Mheshimiwa Spika.